Indeed sad news guys, this is sad sad news because ukijaribu kuangalia situation ya yule mtoto wa ilikuwa inaelekea mahali pabaya sana. Najua wengine wanasemanga, oh, sometimes maceleb na watoto wao saa ingine wana exaggerate vitu, they overthink. Unaweza pata ni kitu kidogo but wanafanya ikuwe serious, but guys, wait until kitu ikupate. Kuna watu nimeona tu kwa comment section wanasema that, oh, macelebs wanapendanga sana kufanya kitu kidogo ikae kubwa. So if you are new here, karibu sana, like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. So we hizi ni sad news kwa Kioko and Wambo Ashley, yani Nicholas Kioko and Wambo Ashley, mtoto wao mmoja. Hao watoto ni ngumu kuwa differentiate, like kuna Roman na kuna Romy. So sijui who's who, sijui ni nani alienda vidole karibu zote ziende. So guys, nitawaambia kitu ili happen. Wambo amejaribu ku explain but kidogo tu. Nitawekea hiyo video hapa, stay tuned, stay tuned, nitawekea hiyo video tukisonga songa. Nama niweke hapa. Acha niweke hapa ndio msikie vizuri vile Wambo anasema.
Na rooftop walienda na balls za wanaenda kucheza, either wanaenda na balls ama wanaenda na bikes. So leo walienda na balls. Si wamepeleka Rebecca kufua nguo, which usually happen every day. Like unapatanga kama Rebecca anaenda kuanika nguo wanaenda pamoja, kama anaenda kuanua wanaenda pamoja. Rooftop kuko safe vizuri, walls zimeinuliwa, mtoto hata hawezi chungulia, but kuna gym. So it happened ati according to vile sasa awanani ametuambia, waliingia kwa gym kidogo, akachill kidogo tu, ile tu kidogo, alafu machines hazikuangi on. Si wakaingia wakachill tu kidogo na wakatoka. So wanaenda kuanua nguo. Gym iko tu kwa rooftop kwenye nguo zinaandikangwa. So wakienda kuanua nguo, si Roms wako nyuma tu yake. Ati mtoto mmoja ball ikaanguka ikarudi kwa gym, you know? So kurudi kwa gym iliingia penye machine iko. Unaona hizi machine za kukimbia, iliingia chini I think somewhere. Sijajua vizuri, hata sijaenda kuona ni wapi. Niliambia Rebecca roho yangu ikishatulia tutaenda unionyeshe ni wapi. Ali cha kwanza niendelee na story. So ati ball iliingia mahali. I don't know if mtoto aliwasha machine ama ilikuwa on, but zinakwanga zimezimwa. So ni kama mtoto aliwasha machine. Unajua Rebecca juu mtoto mmoja asharudi. Within 1 minute ama ni 30 seconds anasikia nduru, mtoto amelia amelia. So ati akienda kutoa ball penye ilikuwa imekwama, vidole ziliingia kwa hiyo machine.
Yeah, so Wambo amesema that yeye alikuwa tu kwa nyumba kama kawaida, babake kwa nyumba kama kawaida, nani akaenda kule juu rooftop, na si mara yake ya kwanza kwenda na watoi, wao huenda rooftop kucheza juu huko kuna kuanga at least na spacious and all that. But amesema that huko juu rooftop kuna gym, so haijulikani ni gym iliachwa ikiwa on ama ni mtoi alienda akafinya akaiturn on, cause zinazimangwa ya zinakuanga off. So nani akaenda kama kawaida kuchukua nguo. So si nani kama kawaida akapanda na watoi kule na wakaenda na ball zao juu huko pia wao hucheza cheza huko na ball. Sometimes upanda huko anaenda kucheza kule. So si wakaenda, nani ako kwa kazi yake kama kawaida anaokota nguo kama vile mmesikia Wambo akisema. And sasa ball, what happened? Mtoto akiwa ameshika ball ikaponyoka kwa mikono yake na ikarudi na gym. Yaani ikaingia hiyo sehemu ya gym. So kwenda kuingia kwa gym imeingia kwa mashini. So kwa hiyo harakati mtoto si akaamua kuchukua, you know boys and ni watoto wadogo tu hiyo, like watoto wa miaka 3 4 sumbua. So yeye aliona siwezi tana nichukuliwe, wacha nijichukulie. And mwanzo hii wapen kwa boys, cause ingekuwa msichana angeitana ama angelia kuja achukuliwe, but for the boys wao hujifanya like hawataki help. So si mtu akainama kuchukua ile ball. So hapo haijulikani machines zilikuwa on hazikuzimwa ama hii process mtu anang'ang'ana kuchukua ball ndio alifinya ikawaka akaiturn akaziturn on, haijulikani. So si vidole zikaingia pale. Mi by the way guys, I thought ni mkono moja. We, to my surprise, mikono mbili. And guys, ni ile dhiti nimesikia na imagine kama hiyo ni nini, Kama mtoto angejiokoa yeye mwenyewe, cause najua vile alisikia pain, maybe alijaribu kutoa hizo nini hapo. Kama angekuwa ule mtoto wa kujiokoa pia angekaa pale na ingekuwa worse. Sahi tungekuwa tunaongelelea stories zingine. But we thank God. At least hata kama aliumia, ya kuna zile vidole ambazo zimeumia zaidi, but si zote. Ukiangalia mkono moja imefungwa zaidi zaidi. So hiyo kabisa, hiyo ndio ilipata ma injuries serious. So but the good thing is, by the way, ile kitu nimeona fans waki appreciate Wambo. Najua kuna mtu ataniambia, "Oh, utasema hivyo au kuwa hapo ukajua," but hata vile mtu anaongea you can feel it from his or her heart. Wambo, watu wengi wanamappreciate, watu wengi wanamwambia that hey, we ni mzuri, ingekuwa mtu mwingine huyo nani angekuwa kwa ile nyumba, angekuwa ashafukuzwa, of which it's true. Yes, ni kweli guys. Sasa ingekuwa kesi ingine, yes. Na hiyo hii nini ya kina Wambo pia imenikumbusha mtoto wa kina Milly wa Jesus, the wa Jesus family, Taji, vile alijikatanga na ile makasi hapa kwa lips. Guys, unajua kuna mtu like atataka ati juu ni wewe ni nani kwa ile nyumba, utamwambia mtoi akienda achukue scissors, makasi akuja kujikata nayo, ama mtoi aende kwa gym aende aingize nini kule, ulikuwa unafanya nini? Watu wengi by the way wakiambia Wambo umefanya kitu poa sana, hujaongelesha nani vibaya, na hata akimwongelesha vibaya na hata amfute kazi, si makosa ya nani ya kuwa anajua hata mtoi alirudi, ni vile hata ball ilianguka na ikarudi huko, so mtoi alirudi, na huyu ya kujua that mtoto tena amerudi. Kitu ilimfanya ajue that mtoto asharudi ni hiyo kilio yake after amejui ni kufinywa, ni kukatwa ama ni kufanywa nini na hiyo machine ya gym. So sometimes nawambianga hata before uactie kitu, let's be human kidogo tu, cause hata wewe jiweka kwa hizo viatu. Umeenda na mtoto, mumetoka vizuri mkiwa wote, boli imeanguka, amerudi ujui. Ujui amerudia. Sasa hapo makosa itakuwa ya nani? Kosa ni yako, ni ya mtoto ama ni ya wazazi? Hapo hakuna makosa ya mtu, and sometimes that's why tunaambiwa ajali haina kinga. Wakienda pale wangejua that hiyo ita happen, hawangeenda. Yes. Na vitu zingine pia hufanyika kama a test. Hapo Wambo amepita mtihani, hajamfuta kazi, hajamkelelesha. Hivyo ndo watu wanapaswa kujua. Let's learn sometimes from others, guys. Hata ile siku wewe utakuwa na nani, usiwe mtumia kama a slave. Like hata kitu ikihappen kwa ile nyumba utaanza kumwambia you are responsible, unapaswa kuwa responsible, unapaswa kuwa makini sana, mtoto asianguke ni nini. Wewe unakelelesha nani juu mtoto ameanguka? Ni mara ngapi anaangukanga ukiwa na yeye? Wewe unajiteteshanga? So sometimes nawaambianga tujiekanga kwa viatu za watu, pia wao ni binadamu na wako pia na familia zao, eh? Ile time umefuta kazi juu ya kitu juu ya makosa yeye mwenyewe hajachangia, una expect aje? Hata God haezi kubless. Yeah. So guys, Wambo, what you did, manzi, endelea kufanya hivyo and a quick recovery tukatoto, sijui ni Romi ama ni Roman, but quick recovery, acha apone haraka, apone haraka sana sana sana, na pia wewe God aendelee kukubless, endelea kutreat nani hivyo hivyo. Unajua guys, kuna ile kitu mtu anashika mtoto anamkata, hiyo nayo tunaweza hapo pigana hata, but mtoto ameenda, mlikuwa mnaenda, ameanguka chini, mtoto ameenda huku, unajua cause hata unani angeona like hiyo ball imeingia pale, angeenda angemwambia acha nikuchukulie, but hakuwa anajua that ilishaingia kwa machine. So guys, let me know what you think and let's wish this small boy a quick quick recovery. Tunajua sahii wanasoma and sahii ni tough sasa kwao kwake, cause mikono yote imefungwa and all that. Yes, so let's pray for our boy. Yes. So mi sina mambo mingi guys.
Let me know what you think. Wewe unaona Wambo alifanya kitu fiti, hakufuta nani kazi, hakumkelelesha. Najua mtaniuliza kama nilikuwa, but from the way Wambo alikuwa na explain, hakuambia unani kitu mbaya, hakumkelelesha. So that is it, guys, let's meet. Bye.